Nyazu nyazu. Na unapika nini baby hawa?
Inaitwa surprise ya mwaka. Wewe relax, relax.
Surprise ya watu. Hey, kuna nini ingine matumbo ingine ulipika last week? Hey, ile matumbo ilikuwa demure bwana.
Mi kwa matumbo, mi natembeanga ndani ya matumbo.
Hey, you walk alone. Never walk alone. Hey, ye matumbo ingine hapo ulipika hapo juzi.
Matumbo mi nakwambia.
Last week Friday.
Na sasa unajua najua kupika matumbo kwa nini?
Sijawahi nini. Hey, matumbo nayo unajua kupika.
Tukienda matanga, si wananiekanga na matumbo.
Eh.
Si ndio maana nilijua kupika matumbo.
Hey, lakini matumbo unajuanga ni.
Ah, na usi nyasa lan matumbo.
Lensa. Lensa.
Mm?
Hebu ngoja kwanza. Eh.
Nini?
Kwani hiyo nini unafanya wewe uangalie tu.
Kwani nimefanya nini?
Hii mafuta ya dola ni mafuta hata ukiti nini unataka kumwaga mafuta na mdomo yake yote.
Sinapika jodala wa yawa.
Unapika aje na hii mafuta na ni mboga hapo ndio unateni.
Ulikuwa nataka nipike nini? Ulikuwa nataka nipike?
Mbona sijasema the big question tonight. Mbona unamwaga hii mafuta yenye?
Unataka ni ne, yapewa. Wacha nikupe.
Wacha kuharibu vitu.
Ah ah.
Mtu akikwambia kitu ati unaona ni kisirani.
Wacha nikuachie upike. Pika.
Si ati nipike. Mtu akikwambia kitu si ati unani.
Ulikuwa nataka nipike aje?
Si ati nimenunua hii.
Ulikuwa nataka nipike aje juu
Nimenunua tu hii mafuta juu ni bei rahisi na ni mafuta mzuri. Sasa unamwaga kidogo, unamwaga na mdomo yake yote ndio iishe haraka aje.
ni mwa
Eh, chiela. Unataka kukaranga sasa unataka iwake.
Yaani mtu akili yako ya village nakwambia aje?
Eh. Hakuna akili ya village.
Nikimwaga hivi inaisha haraka.
Unatafuta chupa ingine kidogo, hii inakuwa stock huko hata chini ya kitanda.
Sasa
Hii mafuta ya dola ni mafuta ukiweka hata kidogo, yema ndio
what is the difference? Difference ni nini?
wewe unapenda kuharibu vitu sana.
Yawa. Eh. Yaani mtu akimwaga mafuta na dhokube nduru. Nikiwenda ni nduru.
Badala utafute hata chupa kama hii umwage mafuta kidogo. Sasa unafinya finya tu, unafinya tu kidogo, finya tu.
Mimi sikulelewa hivyo. Mimi nililelewa.
Hii sio mafuta yenye unamwaga mingi. Hii mafuta ukimwaga hata hii tunaweza maliza nayo hata this year. This oil is very fine.
Sinamwaga kidogo yawa.
Eh.
Kwani umesikia nilikuwa namwaga yote?
Sasa unamwaga kidogo na unamwaga umeshafungua hii mdomo yake yote unamwaga hivi.
Mi najua kumwaga mafuta na kube.
Na ni sukuma ya 15.
Najua kumwaga mafuta na kumuguru.
Eh.
Najua kumwaga kweli kweli.
Unataka sukuma wiki swim kwa sufuria kwa mafuta.
Unaweka hivi. Yawa jodala wa. Enda upike basi.
Unaweka mafuta hapa alafu unatoboa hapa na msumwali kitu. Sasa unafinyanga tu. Hii mafuta inasambaa sana. Ni mafuta mizuri. Hata ndio watu wengi wanatumia huko kwa sai. Si ati unaharibu vitu ukiambiwa ati wewe mwanaume mgani.
Kama hutaki nipike uo.
Eh.
Nasi unimwagie. Mwaga usambae na musumali. Ninataka kumaliza kupika ama.
Unachukua mafuta yote na nimeona tu ni mboga ndio unapika hapo.
Mi najua ku maintain oil. Najua ku maintain oil. Nilikuwa naenda kuweka kidogo hivi nikipika.
Hakuna mambo na kumaintain. Hii mafuta Lensa, hii mafuta sifa yake inatambaa huko nje. Unaweka tu kidogo.
Najua inatambaa hii si mafuta futo kaloka.
Uchumi sio mzuri. Hey.
I know dollar very well.
Dollar oil angalia hapo vegetable looking oil, cooking oil.
Eh, najua.
Kitu zwari hii. Unaweka tu kidogo unafinya tu hivi. Sasa hii lazima uinvent njia zingine ya kutega uchumi. Si tunamwaga tu na mdomo yake hivyo.
Nimwagie niendelee kupika yawa.
Hey.
Tukare nduru ni ya nini?
Inafaa na kumwagia hapa alafu unatoboa hapa juu
Natoboa na nini?
na msumwali. Ukishatoboa hapa sasa unafinyanga tu kidogo. Matumbo kitu kama matumbo na omena ndio inataka mafuta mingi. Lakini si mboga unataka kumwaga ti.
Mi sikuwa napika sukuma, nilikuwa na karanga githeri hapa.
Sukuma ya 15 unataka usisui. Eh. Githeri ndio unamwaga nayo hapo yote.
Ndio sijasema na mwaga yote.
Githeri ndio unamwaga nayo bila hata kuangalia. Si kitu unatumia tu you medulla.
Endo pike. Kama hutaki nipike.
Si mambo na kupika. Hii mafuta ingine weka tu pale utaona vile hii mafuta ina. Na hii mafuta hata ukipika nayo kidogo waje inasika chakula, inasika.
Sasa unadhani mimi sijui inashika?
Eh.
Unadhani sijui inashika?
Mbona unamwaga na mdomo yote?
Nilikuwa na mwaga kwa sababu najua kupima.
Yaani umebeba tu mafuta hivi unaenda kumwaga juu ya githeri.
Mi najua kupika. Kwani nimepika mara ngapi yawa? Mimi nimepika mara ngapi? Unadhani sijui kupima mafuta?
Hey, wanawake, marriage is a scam. Marriage is a scam. Sasa hii unajua hii mafuta nimenunua hapa, nani ananunua hii mafuta kubwa hivi? Juu bei yake ni nafuu. Hata majirani wameniuliza wanaenda kubai, lakini si tunamwaga hivyo juu nimenunua ni pesa mingi. Hata sitima ndio hiyo imepotea.
Si haujalipa token.
Kidogo hivi sitoka nimeiza. Kidogo yani wewe you are just sijui nini.
Sasa mimi nimeingia naingiana wapi na stima?
Hey, kidogo toka nimeiza, kidogo mafuta ndio hiyo unamwaga.
Mimi na ndio hiyo imerudi. Hey, yawa.
Na mbona unasema ni token na sio token? Eh.
Nilikuwa nadhani ni token. Na si uliweka token ya 20, token ya 20 nakaa how many hours?
Inakaa kwani TV iko hapa, TV si haifanyi.
Wacha
Sasa hiyo kitu usiwahi tumia tena ni. Imeandikwa hata vipingo. Vipingo hii premium quality kitu swari dola.
nipe hiyo.
Giridala mita dua. Si watu wa sitima pia waweza usikii nini?
Ni kama wanafanya power rationing.
Hiyo mafuta unaweka tu hapo kidogo, alafu tunatoboa hapa mbele na msumwali.
Sawa yawa.
Tunafinyanga, unafinya tu kidogo.
Sawa. Hey. Na kichwa yake iko wapi?
Acha kuharibu vitu. Be professional. Be professional. Be professional.
Kifuniko?
Weka hii kifuniko hapo. Wacha nikuonyeshe vile utafanya. Ukishaweka mafuta hapo unafunga hivi. Unatoboa hapa kidogo. Kama ni mboga ni kufinya tu hivi.
Hiyo si ni mwenye anapika chapati yawa.
Chapati gani hii? Napika chapati na kesho bado naendea chapati.
Si mwenye anapika chapati ndiye anafanya hivi. Sasa mboga ni unataka nipike nayo githeri hivyo pia.
Kuna siku kuna mama mwingine anatupikianga na hii mafuta. Hii mafuta ni mzuri sana. Zingine zinakuanga na inaleta shida kwa tumbo. Hii mafuta ni mzuri. Imetengenezwa na so many ingredient. Simwage mwage vitu hapa ati ukiambiwa ati oh, umeona sasa ni kubwa.
Na hii mafuta ulijua aje? Hii dola.
Sasa mimi zinapanga parade hii dunia bwana. Mimi najua chuo zote. Machuo.
Oh.
Hii dola ndio sahi watu wanatumia.
Sinajua.
Kwa hata wananchi wa kawaida.
Hata boss venye nilienda kusafisha nguo hizi.
Uliona dola?
Si wale mimi nilikuwa nadhani ni mafuta ya watu wa pesa.
Si ati pati wa pesa. Dola ni kila mtu anaweza afford.
Mimi nilikuwa nadhani si ndio Omera wakipika nayo biriani.
Ni mafuta tamu.
Wakipika nayo biriani.
Ushaonja biriani? Bwana wao wanasema nini?
Si kwa ule mama wa Isli.
Na pilau, pilau, pilau.
Yani mama Abdi.
Pilau yenye imepikwa na dola ina slap yenye hujaiona.
Hii mafuta nilikuwa nadhani wadaina najua.
Pilau. Wewe unasema unaongea saa ngapi na nusu jioni?
Lakini
Na ni bei rahisi, unaona hii? Bei rahisi kabisa.
sasa mimi nitaanza kupika nayo mandazi.
Hata nyumbani nataka kupeleka, nitatafuta moja na mbili. Moja nipeleke kwetu, moja upeleke kwenu. Wanataka dwachielore nyumbani.
Sasa chielo watakupe.
They are going to do the do before the do does.
Hata mimi nataka kuchiel raba.
But pole pole, vile nimekwambia weka kwa ile chupa alafu hii ingine weka stock. Hiyo story ya majirani ati niweke mafuta kidogo niliona bwanako ameleta. I don't want.
Okay.
Let everybody live his life. Hii mafuta is very cheap and it is affordable and quality. Mafuta ya dola kama bado mtu hajapikia dola. Nenda unipikie githeri.
Sawa. Acha nigawe.
Ya wa. Kwani unataka maragwe na mahindi ziswim kwa mafuta ya? Unamwaga yote. Inaenda ya.
Wacha nigawe sasa.
Nigawa ni unipikie.
Hey.
Hey. Lakini ndoa pia hata kama ni mbaya ni mzuri sometimes. Unaona bibi akipika lakini ako swari.
Mi nitahamia one bedroom
One bedroom tutaenda very soon. Ah, very soon.
yenye unioni nikipika.
Nasikia tu sauti yako. Sasa hivi vile tumefika stage ya kununua mafuta kubwa. Ah, one bedroom iko karibu.